Jamani, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Jamani, mimi ndo MC wa maadhimisho ya miaka 4 ya IVT Victory Company Limited. Karibuni sana kwenye maadhimisho yetu ya miaka 4. Jisikieni mko nyumbani eh? Lakini kama kawaida tutaanza na utaratibu ambao ndio ratiba yetu inavyozungumza, kwa sababu tunapokutana na watu tofauti tofauti lazima pia kuna uwepo wa Mungu kati yetu. Kwa hiyo tutaanza kwa sala, tutapata pia ufunguzi kutoka kwa Waislamu, lakini tutapata pia kutoka dua mbili tatu kutoka upande wa dini ya Kikristo, na ambaye ameandaliwa kwa sababu ya ufunguzi wa dua, ndugu yangu, karibu sana uweze kutuombea Mungu maadhimisho yetu haya ya miaka 4 yaweze kwenda salama. Karibu sana ndugu yangu Mkorea.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Inna hadrati nabi habibi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim.
Ihdina siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim
Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallina fiman tawallaita wa barik lana min al-khairi fiman afaita wa qina sharra ma qadaita fa inna taqudhu la yaqudu aika fa inna ladhilu man walaita wa la jahidu man wadaita tabarakta rabbana ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka wa atubu ilaika. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kama tulivyopata ufumbuzi huo au tulivyopata utangulizi huo wa kufungua shughuli yetu hii ya maadhimisho ya miaka 4 kwa upande wa Kiislamu, pia tunamkaribisha mzee wetu kwa upande wa Kikristo kule ili tuendelee na utaratibu mwingine. Mzee wetu karibu bwana, utupe sala ya ufunguzi wa shughuli yetu.
Asante. Basi tumshukuru Mungu. Mungu Baba Mwenyezi, nalitukuza jina lako takatifu saa hii ambayo imepata kibali machoni pako. Asante tena kwa ajili ya siku nzuri hii ya leo ambapo tunaadhimisha miaka 4 ya IVT Victory Company. Tunapoenda kufungua Bwana, tunahitaji baraka zako. Tunaomba uwezo wako na nguvu zako ukatutangulie. Ratiba hii tunakabidhi mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen. Tunaendelea jamani, baada ya utangulizi na ufunguzi wa sala fupi na dua kutoka kwa ndugu zetu, tunafahamu kwamba maadhimisho haya ya miaka 4 yanaenda pia pamoja na marafiki zetu ambao wengine hawakufika hapa kwenye maadhimisho haya, lakini naamini kwa uchache ambao ninyi mmefika, tunawawakilisha wengine ambao hawapo hapa. Kwa tunatamani kwanza kwa upande wa wageni ambao wamefika tuweze kutambuana. Nikianza na dadangu hapo, karibu.
Asante. Naitwa Wema, natokea Bunju Shule. Nashukuru kwa kunifanya kuwa mwanafamilia wa CMB Bright TV.
Karibu sana. Dadangu pale.
Habari everyone, naitwa Veronica, natokea Kinondoni, pia ni mmoja wa familia ya CMB Bright, pia niliwahi kufanya kazi hapo, so asanteni kwa mwaliko wenu, I appreciate.
Asante, karibu.
Karibu sana. Kaka pale.
Kwa majina naitwa Jericho Fulgence, aka Mwenye Fire, kwa nafanya kazi na CMB Bright kwenye cyber department ya music.
Karibu sana. Dada pale.
Kwa majina naitwa Johari Omar, ni mkazi wa Mabwepande, pia ni msanii wa IVT. Nashukuru kwa mwaliko, tupo pamoja.
Tumalize na kaka pale.
Habari za saizi.
Salama.
Kwa majina naitwa Matiko Ariana, mimi ni mkazi wa Mabibo, ni msanii pia.
Jamani, kwanza kwa kuwa mmependeza mjipigieni makofi kwanza. Sawa, hao ndo wageni wetu ambao wamefika leo kwenye maadhimisho ya miaka 4 ya IVT Victory Company Limited. Lakini pia tuna wafanyakazi ambao katika miaka hii 4 imeanza mwanzo mpaka hapa tulipofika, na tutapata nafasi pia kufahamu ilianzaje kutoka kwa mkurugenzi. Lakini kabla tujafika huko, tuanze kuwafahamu wafanyakazi ambao wako chini ya IVT Victory Company Limited. Nikianza upande wangu wa kulia huku, lakini kwa sisi wafanyakazi tutakuwa tunasimama afu ndo tunajitambulisha ili ilete mantiki kidogo. Kaka huko.
Yeah, shukrani sana.
Kwa majina naitwa Richard Peter, ni Digital Administrator wa IVT Victory Company Limited. Nawakaribisha sana tuzidi kusapotiana.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Ali Saidi Mtuta, ni mwanafamilia wa IVT Victory Company Limited na ni msanii pia. Karibuni sana.
Asante sana. Pembeni kule.
Habari jamani.
Salama.
Mimi naitwa Charles Rutashobia, kwa jina maarufu natumia Ruta Genius. Mimi ni sound engineer wa IVT, pia ni music producer.
Kaka ya Mungu hapo.
Ushamaliza utambulisho. Shamtaja jina. Eti anakutaja jina afu anataka kujitambulisha.
Endelea bwana, endelea.
Tuendelee.
Habari ndugu zangu.
Njema.
Kwa majina naitwa ya Mungu Yoram Daudi. Ni mwanafamilia wa IVT Victory Company, pia ni meneja wa IVT Victory Company. Pia ninajishughulisha na kudirect vipindi pamoja na kushoot vipindi vya CMB Bright TV.
Asante sana. Karibu kaka. Kule Kaka, ina maana unisikii?
Mimi? Umeniita kaka.
Heshima. Twende kaka.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Haji Mohamed, ni DOP wa IVT Victory Company, nadili na masuala ya filamu na tamthilia. Mimi ndo DOP wa kampuni nzima. Shukrani.
Karibu sana.
Shehe wangu hapa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Yahya Nachide ama Director Mkolea. Ni mwandishi lakini pia ni director wa IVT Victory Company.
Jamani, tumewafahamu wafanyakazi wa IVT Victory Company, lakini tuna ndugu yetu ambaye huyu bwana nimeona message sasa hivi, nilikuwa sijamuona. Ndugu yangu, malizia utambulisho alafu nirudi kwenye mstari wangu. Kaka karibu.
Naomba kwa heshima kakae pale. Jamani, habari za wakati huu?
Salama.
Kwa majina naitwa Stanislaus Stefano Matias, ni mwanafamilia wa IVT Victory Company. Karibuni sana.
Asante pia. Kujitambulisha.
Au waliojitambulisha tumewafahamu, si ndio wageni waalikwa?
Ndio.
Lakini pia tuna IVT Victory Company ina walezi ambao tunafanya nao shughuli mbalimbali. Naomba mzee wangu hapo, kwa heshima yako wewe, kwa sababu ndio heshima yako naifahamu, utapata shida ya kusimama, utajitambulisha tu hapo hapo ukiwa umekaa. Karibu sana mzee wangu.
Asante. Nawapenda jamani.
Tunakupenda pia.
Kwa jina mimi naitwa Mr. James. Nipo katika familia ya IVT Company kwa malengo makubwa kabisa kwamba tuna mkakati wa kuanzisha shule ya muziki. Kwa mimi niko katika kitengo kama mwalimu wa muziki, General Music. Lakini pia ni mshauri wa masuala yote ya kimuziki. Asante.
Baada ya utambulisho huo, ofisi yoyote lazima iwe na mkurugenzi, lakini kabla sijafika kwa mkurugenzi, mimi ambaye ni MC wenu hapa naitwa Rajabu Juma Hamza, almaarufu naitwa Mudizo, ni mtangazaji na program manager wa CMB Bright TV ambayo iko under management ya IVT Victory Company. Kwa heshima yako mkurugenzi, kabla hatujarudi kwenye utaratibu wa ratiba, ningependa pia wageni wamfahamu mkurugenzi wetu. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana, nashukuru. Kwa majina matatu, mimi naitwa Doto Elias Mgeta, jina maarufu naitwa Mr. Mgeo, ndio mkurugenzi pia mmiliki wa hii kampuni. Karibuni sana.
Jamani, mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi tunapomuona kijana mwenzetu anapambana na amefungua fursa kwa vijana wengine kujishughulisha, hii inatupa picha kwamba inawezekana. Kwa ndugu yetu amepambana, lakini pia hakuanza hapa alipoanza. Kwa leo tutapata nafasi pia ya kuifahamu vizuri IVT Victory Company Limited ilikuwaje, ilianzia wapi. Lakini kabla tujafika huko, tumpongeze kwa kupambana mpaka kufikia hapa kwa makofi ya kibunge tafadhali.
Ya kibunge kweli.
Watu wajua masuala ya bunge.
Nimeyapenda.
Sasa baada ya kumaliza utambulisho, hata mimi nina usongo wa kutaka kufahamu pia IVT Victory Company Limited ilianzia wapi, na hii ni fursa ya mkurugenzi. Baada ya utambulisho wetu, mkurugenzi karibu, tunaingia kwenye utambulisho wa miradi. Baada ya utambulisho wa miradi, kupitia ratiba yangu ambayo nayo, tutafahamu kwa ufupi sana historia, mawazo yake yalikuwaje mpaka kupata IVT Victory Company Limited mpaka hapa tulipofika. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana, nashukuru. Kwa ufupi niseme tu kwamba kila safari huwa ina wepesi wake na ina ugumu wake, inategemeana kwamba ni kwa namna gani unaianza. Kwa upande wangu katika safari ya kuianzisha IVT Victory Company Limited, kwanza historia yake haikuwa IVT Victory Company Limited. Nilianza nikiwa na lengo la kufungua bendi ambayo ilikuwa inaitwa Collabo Music Band, yani Collaboration Music Band. Wakati huo nikiwa nina wasanii wawili ambaye alikuwepo hakika anaitwa Dennis Fire, wa kiume akiwa anaitwa Bonny Melody. Wakati huo uwezo wangu ulikuwa ni mdogo sana ukilinganisha na ile ndoto ambayo nilikuwa nayo kichwani. Nilijaribu kupambana, kikubwa nilibeba dhumuni na lengo nilonalo. Nilihangaika huku na huku. Nakumbuka kipindi naichukua hii nyumba hapa, sikubaki tena na pesa yoyote hata ya kuweza kununua hata kikombe. Nyumba ilibaki nyeupe bila chochote mnachokiona humu. Nyumba ilikuwa ni nyeupe, nadhani tutatembea tutaona, lakini kwa wakati huo nyumba yetu ilikuwa nyeupe bila kitu chochote. Lakini kikubwa ambacho nilikiamini ni katika kubeba lengo. Wasanii walikuwepo na wasanii walikuwa wananisumbua sana, kwa sababu walikuwa wanaona kile nilichowaahidi hakijatimia. Maana niliwaambia kwamba nataka nichukue nyumba niwawekee studio, kila kitu muhimu nafanya pale, lakini wakati huo nikiwa sina hela. Nakumbuka nyimbo ya kwanza ilikuwa ni nyimbo ya Dennis Fire pamoja na Bonny Melody, ilikuwa inaitwa Dawa. Nilianza kwa Aba, tulienda kwa Aba wakairekodi, ndio ilikuwa nyimbo ambayo ilitufungulia mziki wetu au sanaa yetu. Wakati huo tulikuwa bado tunaitwa Collabo Music Band. Ile nyimbo ilikuwa na changamoto sana kuanzia kuitoa kule kwa Aba mpaka kuipata, lakini tunashukuru Mungu tuliendelea nayo. Hatimaye tulizindua kwa press conference. Ilikuwa wapi? Maana ndio ilikuwa msimamizi wa press conference Magomeni.
Magomeni.
Ilikuwa ni hatua nzuri kwa sababu watu walitupokea. Mimi mwenyewe ndo kwanza nilikuwa naenda na sanaa, ndo nilikuwa sasa naanza kusimamia sanaa. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2019. Katika hiyo safari nilikutana na changamoto. Kwanza, changamoto ya kwanza ilikuwa ni changamoto ya kiuchumi. Ninatamani nifanye kitu kikubwa afu pesa sina. Nashukuru Mungu nilipambana katika kuamini kidogo kidogo nilichokuwa nakipata, natunza akiba tunaweka. Hatimaye ikafika hatua nikapata marafiki na watu ambao wana maono kama ya kwangu, watu wenye mioyo ya kusapoti. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja ambaye kwa watu ambao kidogo wameshafanya kazi CMB au IVT Victory Company Limited wanamfahamu, anaitwa Abdalla, ni raia wa Oman, ni Mwarabu. Nakumbuka ni rafiki yangu ambaye alifanya fikira zangu zikatoka kwenye maono ya umaskini na kuamini kwamba ninaweza kupambana na kukipata kitu kikubwa, kwa sababu kwanza alinitia moyo, alinishauri vitu vikubwa sana, alinieleza mambo mengi sana kuhusiana na uchumi. Pia alikuwa ni mtu ambaye aliniahidi kuwa tayari kupambana na mimi, kunisapoti popote pale nitakapokwama. Lakini kufahamiana naye tu penyewe bado haikuwa ni kazi kwamba labda kwa kuwa nimefahamiana naye ndo basi anaweza akanishika mkono nikashirikiana naye mpaka nikafikia malengo. Hapana, hiyo haikuwa haitoshi. Oya, mnanichanganya mimi, manong'ono inanichanganya na kwa mkulima. Unaona, nitakuwa naona huku nyote. Kitu kikubwa ambacho kilifanya kwamba na yeye akaona kwamba mimi ni mtu sahihi kukutana naye na tukashirikiana mpaka kufikia hii hatua, kikubwa ilikuwa ni uaminifu. Nadhani kwamba na yeye alikuwa na vitu vingi sana ambavyo alikuwa anaviangalia kwangu, ukilinganisha yeye ni raia wa nchi nyingine, alafu na mimi ni raia wa nchi nyingine. Wakati huo nina Collabo Music Band. Kushirikiana na mimi au kuzungumza na mimi, kusikiliza mawazo yangu haikuwa kazi rahisi, kwa sababu cha kwanza anaweza kuwaza labda kijana huyu tapeli, tumekutana kutana tu kimitandao na nini, ananiambia sijui huko anafanya manini nini.
Sio kitu rahisi, lakini nadhani kwamba penye nia njema Mwenyezi Mungu anaweka baraka zake. Abdalla aliniamini, akashirikiana na mimi, akanisapoti kama kakaangu kwa sababu yeye ni mkubwa kwangu kiumri. Akanisapoti, akanipa mawazo, kwa sababu twende mbele turudi nyuma kwenye maisha, kile usichokijua ili ukijue inabidi ukijue kupitia watu wengine. Hutoweza kuota na kuamka kwamba unakijua. Ina maana kwamba paka yeye ananishika mkono, kulikuwa kuna vingi anavyovijua na anavyovifahamu ambavyo aliungana na mimi. Kwa hiyo akanisapoti katika wakati huo wa Collabo Music Band. Ikaenda ikafika hatua sasa nikawa na wazo la kufungua kampuni. Nilimshirikisha hilo wazo bana kwamba mambo yangu jinsi ninavyopambana huku Tanzania, naona nifungue kampuni. Lengo la kufungua kampuni sasa nikawa na idea ya kufanya vitu tofauti na kumanage wasanii, sio sasa Collabo Music Band. Ninawaza labda niwe na media, ninawaza niwe na video production, ninawaza niwe na audio records, vitu mbalimbali. Sasa kwa vile vitu vyote nikienda kukisajili kila kimoja kwa jina lake, ina maana kwamba ni vitu ambavyo vitakuwa viko kwenye usimamizi mzuri. Nikawa na wazo la kufungua kampuni. Nakumbuka nilimshirikisha, akanipongeza kwanza kwa wazo zuri. Nilichukua hatua ya kwenda BRELA kufuatilia usajili. Nilipofika kule, bahati nzuri pia nikapata kwenye kifungu cha sheria zetu Tanzania ni kwamba kampuni ni taasisi kubwa ambayo inasimamia mradi zaidi ya mmoja. Hivyo pia sheria imeweka limiti kwamba hairuhusiwi kampuni kuwa chini ya mmiliki mmoja. Ina maana hata kwa namna yoyote, upende usipende, kampuni lazima wamiliki mwanzie wawili au wakurugenzi mwanzie wawili na kuendelea. Sana sana tusizungumzie wakurugenzi, tuzungumzie wamiliki. Yaani wale watu ambao ndo muhimili wa ile kampuni, viongozi wakuu wa juu. Kwa hiyo baada ya kukutana na hicho kifungu cha sheria moja kwa moja katika watu ambao nilikuwa nafahamiana nao kwa kipindi hicho, nikaona kwamba mtu wa kwanza kumshirikisha katika hili jambo awe Abdalla, kwa sababu ndo alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana ambaye nilikuwa namwamini. Nilimshirikisha na kweli na jina lake wakati nasajili kampuni, na yeye akasajiliwa sehemu ya mashareholder wa hii kampuni. Kwa hiyo kutoka mwaka 2019 tulianza prosesi za usajili. Mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2020 tulikamilisha taratibu zote za usajili, tukapewa leseni na kampuni yetu ikawa imetambulika kuwa kampuni halali yenye vigezo vya kisheria chini ya sheria ya makampuni ya mwaka 2002, kitu kama hicho. Kwa hiyo ikawa ni hatua ya usajili, lakini sasa tumesajili, ndio tumekuwa na kampuni. Je, tutafanya nini? Hapo ndipo bado kulikuwa kuna changamoto. Nilianza kupambana 2020 hiyo nilianzisha media ya online ilikuwa inaitwa Njozi TV. Niliweka watu, lakini baadaye bahati mbaya hatukuendana nao na nilipoteza pesa nyingi sana. Changamoto zikawa za hapa na pale, hatimaye ile media ikafeli, ikasimama. Wakati huo katika mwaka 2019 nikaja kwenye historia ya sisi kuwa na video production. Mtu ambaye alienda kushuti video yetu ya nyimbo ile ambayo tulifanya kwa Aba ilikuwa inaitwa Dawa ya Dynasty pamoja na Boni Melody, alikuwa anaitwa Director Mseveni. Yule alipokuja hapa kufanya ile video nilipenda sana ufanyaji kazi wake, hakuwa na mambo ya udanganyifu, akisema kesho ni kesho, akisema na kukabidhi kesho kutwa ni kesho kutwa. Alafu mimi huwa napenda watu ambao wanaenda kwenye ratiba, wanaenda kwenye ukweli, kiufupi wanaishi kizungu. Nilipenda sana mtazamo wake. Nisaidie kuwasha taa za nje. No. Nilipenda sana mtazamo wake na ushirikiano wake na ukweli wake. Hatimaye akanishawishi, nikamuuliza vitu ambavyo vinahitajika ili kuanzisha sekta ya video production. Alinielekeza. Katika mwaka wa 2020 tulianza masuala ya video production japo kwa udogo, lakini tulinunua kamera ambayo ilikuwa ni 5D Mark IV pamoja na vitu vingine vidogo vidogo. Hatimaye tukaanza kufanya project za video, kupata wateja na mambo mengine. Wakati huo media ya Njozi TV ikiwa sasa imesimama, imekufa kwa ujumla, sina namna. Nikaenda baadaye nikawa na mabadiliko kwamba sasa ngoja nibadilishe jina iwe CMB Bright, kwa sababu wakati huo ile Collabo Music Band baada ya kusajili kampuni, ina maana Collabo Music Band ilikufa. Ilikuwa ni CMB hivyo hivyo, ina maana kirefu cha CMB ilikuwa ni Collaboration Music Band. Nikaibadilisha kuwa Collaboration Music Bright na nikaifanya kuwa record label ambayo ndio inaendelea mpaka sasa hivi. Baada ya kuwa record label, nikaona kwamba kwa kuwa tayari CMB Bright ni record label, ni vizuri media yetu pia ikiitwa CMB Bright kwa sababu ya kuepuka kuwa na majina mengi katika kampuni moja. Upande wa TV tukawa tumehama tukaenda kwenye upande wa audio records.
Na penyewe ndio hivyo, tulihangaika kidogo kidogo, wakati huo nikiwa nasapotiana na huyo rafiki yangu. Kiukweli alikuwa sio mchoyo, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatamani hata mimi nifanikie pia, pengine niwe kama yeye, kwa sababu kwa namna yoyote ambapo nilikuwa nikikwama, nikimshirikisha, ashindi kunishauri kwa maneno na hata kwa alikuwa ni mtu ambaye anajitoa kwa hali na mali, kwa maana kwamba mahali ambapo hata nilikuwa nahitaji msaada wa kifedha aliendelea kunisapoti, na hata paka leo hii ni rafiki yangu ambaye naamini kwamba jambo lolote ambalo linahitajika IVT Victory Company Limited, labda nishindwe kumshirikisha mimi, lakini nikimshirikisha ni rafiki ambaye hajawahi kunichoka, hajawahi kushindwa kunisapoti kama rafiki yake. Kwa hiyo mpaka leo hii tunavyozungumza, taendelea kumshukuru na kumtumia salamu zangu, kwa sababu katika marafiki zangu ambao niliwahi kukutana nao, Abdalla ni rafiki wa pekee sana ambaye mpaka leo nashirikiana naye katika mambo yangu ya kiofisi na hata ambayo sio ya kiofisi. Kwa hiyo tuseme kwamba katika safari yangu ni mtu pekee ambaye naweza nikamshukuru katika birthday hii ya kutimiza miaka 4. Kwa hiyo nikaenda kwenye upande wa studio pia ilikuwa ni hivyo hivyo katika kuhangaika. Kama mnavyojua ni vitu ambavyo vinahitaji gharama kubwa. Kuanzisha studio sio kitu kidogo, gharama zake ni kubwa sana. Zamani tulijua ni kitu ambacho ukishika labda milioni zako 2-3 unakifanya, lakini baadaye tukaja kugundua kwamba hata milioni 3 unaweza kununua speaker peke yake, ikaishia hapo. Lakini nilihangaika kidogo kidogo hivyo kwa sababu cha kwanza nilikuwa nina nia, na nilivyoingia kwenye hii kazi nilijua kwamba naenda kwenye biashara ya sanaa. Biashara ya sanaa inahitaji ukubali kuwa mwekezaji, kwa maana kwamba uweke pesa alafu usubiri baada ya muda mrefu, wakati huo ukiwa unaendelea na movement nyingine za kuhakikisha faida inarudi. Kwa hiyo niliendelea hivyo, studio nikaianzisha, nikaipa jina la Notation Records. Notation Records ilianza kwenye huo mwaka 2020 mwishoni, tukaendelea nayo mpaka leo. Tunashukuru Mungu jinsi tulivyoanza. Wanaoifuatilia wanajua kuna picha zake mitandaoni, ilianza ikiwaje, baadaye ikaupdateiwa ikawaje, mpaka leo hii mahali ilipo. Tunashukuru Mungu, ni hatua kubwa sana. Tunaweza tukasema kwamba kwa studio zilizoko Dar es Salaam, kama wapo wanaotuzidi ni kwa asilimia chache, na wengine wanaweza wakabahatika kutuzidi majina, lakini sio katika vifaa na vitendea kazi tulivyonavyo au kwa muonekano wa studio yetu. Kwa hiyo hapo ikawa ni sehemu ya Notation Records, na sekta ya video tuliipa jina la Notation Images. Alafu katika movement hizo kwenye Notation Images tukaweka huduma mbalimbali, huduma za kushuti video ikiwemo harusi, picha na mambo mbalimbali, masherehe na vitu mbalimbali. Tunashukuru production yetu ilikamilika vizuri, kamera za grade tofauti tofauti, drone na vitu tofauti tofauti. Tulijitahidi kutafutana tukafanikiwa, na hapo hapo tukaweka mradi wa movie pamoja na tamthilia, mpaka sasa hivi nadhani unaendelea chini ya director Haji. Mradi upo wa movie, wasanii wapo wa movie ambao wako under management, ambao wanafanya movie na tamthilia, wasanii wapo wa mziki ambao pia wapo chini ya hii kampuni. Kwa hiyo tunashukuru, ilikuwa ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba IVT Victory Company Limited ni baba ambaye ana matawi mengi sana, na mpaka sasa hivi tunashukuru tuna idadi kubwa ya wafanyakazi, lakini sitoweza kuwataja kwamba ni wangapi kwa maandalizi kutokukamilika, kutokana kwamba system ya kampuni yetu ni kubwa. Kuna vitu vingine vinavyofanyikia hapa Bunju, kuna vitu vingine ambavyo havifanyikia hapa Bunju, lakini bado vina wafanyakazi wake. Kwa hiyo kutokana kwamba mimi mwenyewe busy wa majukumu, kama mnavyoona birthday imetangazwa kuanzia usiku, nilikuwa nishaisahau tarehe kama ni hii, lakini kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda nikaona kwamba nijitahidi nihakikishe tu kwamba birthday inafanyika kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo safari ya IVT Victory Company Limited na historia yake kwa ufupi ndio hivyo ilivyo. Ni ngumu sana na siwezi nikasema kwamba ni nyepesi, kwa sababu kuna wakati katika kuipambania IVT Victory Company Limited nimeshafikia hatua ya kukata tamaa mara nyingi. Kama mnavyojua ni vitu ambavyo vinahitaji gharama kubwa, milioni 10 kwenye kampuni sio kitu kidogo, na unaweza hata ukaweka milioni 20 bado usione chochote ulichobadilisha, hata baadaye ukaweka milioni 40 bado hamna kilichobadilisha, na bado pengine unaweza kuweka milioni 40 hata faida isirudi hata kidogo, lakini inabidi utulie, utafute hela nyingine uongezee. Nimewahi kupata changamoto nyingi sana chini ya IVT Victory Company Limited kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nilifika hatua ile ya kukata tamaa. Ambao waliwahi kukata tamaa wanajua kuna muda mtu unakata tamaa mpaka unajihisi pengine ufe ili ukimbie hizo changamoto ambazo zinakuwa zinakukabili. Kuna muda nimewahi kukaa peke yangu nikaona kabisa majukumu ya IVT Victory Company Limited yako nje ya uwezo wangu.
Na bahati mbaya kuna matatizo mengine ambayo yamewahi kuipata kampuni kiasi kwamba nikaona hata pia anaweza kuiweka afya yangu matatani au uhai wangu matatani. Kwa hiyo kuna muda nilitamani nijiue mapema kwa ajili ya kuyakimbia hayo matatizo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa ujasiri, ikabidi niendelee kupambana. Nashukuru pia kwa hapa nilipofikia, kwa sababu kuna yaliyotokea nikapambana nayo yakapita, na siwezi kujipongeza kwamba ndo yatakuwa mwisho. Najua bado kuna mengine yanakuja huenda makubwa zaidi ya yale, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na naamini kwamba tayari nimeshakomaa kifikra, sitoweza kufikiria tena kujiua kama kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa naingia kwenye biashara ambayo kupoteza milioni 2-3 nilikuwa naona hasara kubwa sana. Leo nimekomaa, hata nikipoteza 20 bado nitaendelea kupambana kuhakikisha kwamba IVT inafikia malengo yake. Kwa hiyo mwisho niseme tu kwamba nyinyi ni kama mawakala wetu, wafanyakazi na wageni wetu. Nashukuru hata asilimia kubwa ya wageni wetu bado tuseme ni sehemu ya wafanyakazi, lakini wengine wanaweza hawajatambulishwa kama wafanyakazi kwa sababu ya kutokuwa rasmi, lakini karibia umeona kila mtu anajitambulisha, mimi niko hivi hivi chini ya IVT, niko hivi hivi chini ya CMB. Kwa hiyo niwashukuru na pia tu niwape taarifa kwamba wafanyakazi wapo wengi, wengine wameshindwa kufika, kama Director Museveni ni mtu ambaye nilishirikiana naye katika kuianzisha Notation Images, lakini ameshindwa kufika leo. Ndo angekuwa mtu pekee ambaye angeweza kuzungumzia huo mradi, lakini hakuweza kufika. Katika mwendelezo wa maadhimisho haya kuna mtu ambaye naweza nikamshukuru au nikamsimamisha, ningemuomba ya Mungu asimame kwa ajili ya kumpongeza, kwa sababu kama nilivyozungumzia historia ya kufa kwa Njozi TV, baadaye ikaanzishwa CMB Bright TV. CMB Bright TV ilivyoanzishwa, ina maana bado haikuweza kusimama kutokana kwamba wafanyakazi waliokuwepo hakuna ambaye alikuwa anaweza kunisapoti, kwa sababu kila mfanyakazi kama ni msanii alikuwa anapambania muziki wake, hataki kusikia habari za TV. Kama ni movie anapambania movie. Kwa hiyo ilitokea tabia fulani ya wafanyakazi kama kushindwa kuisapoti miradi ya kampuni. Nashukuru ya Mungu, baada ya kufika hapa nadhani ilikuwa ni mwaka 2021, 2022 akawepo, 2023 tarehe ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa pili, ya Mungu aliniomba kibali na kushika kamera na kuanza kupambana katika kuiamsha CMB Bright TV na kuhakikisha kwamba inarusha vipindi vyake. Ilikuwa katika muonekano ambao ulikuwa sio mzuri, nadhani walioiona wanafahamu. Na mimi sikuamini kama ataweza, kwa sababu ni wengi walikuwa washaanzisha na wakaferi. Kwa hiyo nikaamini kwamba huenda na huyu ni juhudi ya mwanzoni, lakini namshukuru kwa sababu juhudi yake huenda ndio imemfanya leo ninaye Modizo kama program manager, ninao wengine na wengine ambao wamefika baada ya kuwa ETV sasa imesimama. Kwa hiyo katika upande wa CMB Bright TV, tukiachana na CMB Bright TV, hata katika mambo yangu mengi sana ya kiofisi naweza nikamshukuru ya Mungu kwamba alikuwa ni mtu ambaye nilikutana naye akiwa ana changamoto zake nyingine ambazo zilikuwa pia ziko nje ya uwezo wake, akiwa anahitaji support yangu, lakini alipokutana na mimi hakuishia tu kutegemea support yangu, pia na yeye alinionyesha kwamba amekuja na nini. Kwa hiyo nimshukuru na ningependa mpigie makofi ya kibunge kwa kitu alichokifanya. Asante sana. Na pia niseme tu kwamba kwa wengine ambao sijaweza kuwapongeza msijisikie vibaya, kwa sababu huenda birthday ijayo tutapongezana, isipokuwa kila mmoja hapa IVT hakuna ambaye ana mchango wake mzuri. Kila mmoja ana mchango wake mzuri, lakini ya Mungu nimemsimamisha kwa sababu mpaka muda huu tuliopo hapa kwa wafanyakazi wangu, niseme kwamba ni mtu ambaye alinionyesha kitu kikubwa sana na kunisapoti kwa ukubwa sana. Ila